What's good SNS family, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview nyingine hapa hapa SNS. Unafahamu leo tena niko na Goddess of Rap Rosa Ree kutokea 255 Bongo Tanzania. Hey, mambo?
Safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Okay, before sijaanza kuzungumza na Rosa, kwanza naomba nikupe habari kutoka Tatu Mzuka. Unafahamu hii ni habari ambayo nimekuwa nikishare na wewe wakati wote hapa SNS kwamba Tatu Mzuka wamekuja na lengo kubwa la kudhamiria kubadilisha maisha yako wewe Mtanzania. Kitu kidogo tu unachotakiwa kufanya kama unatumia Airtel Money, Tigo Pesa ama M-Pesa, nenda sehemu ya kulipia bili na kisha kwenye namba ya kampuni pale unaweka namba zako 555 alafu 111 na kisha kwenye namba ya kumbukumbu unaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno sauti. So kufanya hivyo unafunga kiasi cha shilingi 500 mpaka 30,000 hapo ni wewe sasa utachagua uweke shilingi ngapi, au sio bwana? Baada ya hayo yote, sikilizia mpunga huu kutoka Tatu Mzuka. Tatu Mzuka nasema kila mtu ni mshindi na vile vile wanakuambia kwamba maisha yako yapo kiganjani mwako. Back to the business na Rosa Ree. Hey. Kwanza I'm glad tumekutana leo for the first time.
First.
Yeah, I mean inaweza kuwa ni second time lakini tunapiga story for the first time. Yeah.
Hi.
How you feeling?
Good.
Okay. Safi. Rosa, kwanza tuanze kuzungumza kuhusiana na maisha yako ya muziki because leo nataka tuzungumze sana kuhusu muziki, ingawa tutaenda kidogo na maisha yako binafsi, lakini ningependa zaidi tuzungumze kuhusiana na muziki wako. Kwanza hongera kwa sababu ni miongoni mwa rappers wa kike ambao mnafanya vizuri kutokea Bongo na kazi zako zimekuwa kila zikitoka zinakuwa zinafanya vizuri. Kwanza nafikiri siri ya wewe kupokelewa vizuri ukiacha muziki wako mzuri unaofanya ni nini?
Hamnaga siri kwa sababu mara nyingi naulizwa siri ni nini, siri ni nini. Hamna siri. You just have to work hard and believe in yourself, kuwa na confidence na kitu ambacho unakifanya na kutia bidii na kuweka Mungu mbele, yani God first in everything, and also appreciating kwamba there's people ambao wanakuzunguka ambao wanakupush. I don't do this on my own na siwezi nikachukua all the credit kwamba mimi ndo nafanya kila kitu. Hapana, I'm just a face. Ni kweli kwamba ya Rosa Ree na mchango wake, lakini pia kuna watu ambao pia wana mchango katika career ya Rosa Ree ambao hawawezi kukosa credit zao. So kumbuka pia kwamba watu ambao wanakuzunguka pia kuwa appreciate, it's good.
Safi. Umetoa kazi kibao, lakini tuzungumze kwanza kwa sababu mwaka jana uliingia kwenye management kutoka South Africa. Ilikuwa ni management moja kubwa sana na tuliona ilifanya mambo makubwa kwa ajili ya kusimamia Rosa. Walikupa nyumba, lakini vitu kibao waliahidi kuvifanya. Sasa hivi uko nayo tena, umeniambia kwamba mmeshindana. Nini kilitokea kwanza mpaka mkaamua kuachana kikazi?
Ni issue nakumbuka nimeizungumzia, lakini issue ambayo ilitokea kwa upande wa the company. Eventually tuka agree kwamba wote kwamba tukatishe ule mkataba au tusitishe. Lakini siwezi nikazungumzia sana ni issue gani ilitokea nini, kwa sababu mimi sio msemaji wa kampuni. Nilikuwa nafanya nao kazi kama partners, tulikuwa kama partners, lakini katika biashara ndio hivyo ilivyo. Sometime mnakuwa mna makubaliano alafu mnafanikisha some of them, zingine zikishindikana. Tunamshukuru Mungu kwa ile sehemu ambayo tumefika, ile hatua ambayo tumefika. Na kiukweli siwezi nikasema kwamba hawajafanya chochote, wamefanya kazi kubwa sana kwa muda huo mfupi ambao tumeweza kufanya kazi pamoja, na nashukuru kwa hilo ambalo tumeweza kufanya pamoja. Yeah.
Safi. Rosa, kabla hatujaendelea naomba nikurudishe nyuma. Let's throw back mpaka 2017, tarehe 12 ilikuwa Ijumaa, kwenye show ya XXL mlikuwa na Rayvanny, ilikuwa ni interview ambayo ilifanyika XXL na Rayvanny. Na nimekuuliza kwa sababu kwenye ile interview miongoni mwa vitu ambavyo Rayvanny aliulizwa kuhusu wewe, wewe uliulizwa kwanza kuhusiana na Rayvanny, ukasema unawapenda WCB, unampenda Rayvanny cause ni watu ambao wanapiga kazi sana na nini, yeah, wana talent na vitu kama hivyo. Na Rayvanny aliulizwa kwamba kuhusiana na collab na wewe, umeona, akasema kama akipata nafasi atafanya, na of course akakujaza akakwambia kwamba akakufananisha na Nicki Minaj, kitu kama hicho, unaelewa zile. Kitu ilikuwa ni interview moja poa sana. Nataka kufahamu kwamba tangia kipindi kile Rayvanny nakumbuka vile vile mwaka jana akakushirikisha kwenye wimbo wake wa ni remix ya Chombo, si ndio?
Yeah,
I mean, ni remix ya Pochinene, right? Nataka kufahamu imekuwaje mbali na yeye kusema natamani kufanya collab na wewe, wewe mpiga kimya, akaamua kushirikisha tena mwaka jana, na sasa hivi Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wako juu wanafanya vizuri sana. Huoni kama kuna umuhimu wa kufanya kitu au pengine mshafanya kitu hakijatoka?
Of course, yeah. Unajua kila kitu kina wakati wake.
Rayvanny of course ana kazi zake ambazo anazifuatilia. Last year tumeweza kufanikisha hiyo issue ya Pochinene remix, which was dope. Na maybe in the future inaweza ikatokea, lakini kwa sasa yani naweza nikasema kwamba kila mtu amekuwa akifanya kazi zake. Mimi nimekuwa na project zangu, yeye amekuwa na project zake. Kwa hiyo when the time is right tunaweza tukaja na another project. Lakini hatuwezi tukasema kwamba hatujafanya kitu. So the good thing is tuliweza kufanikisha hiyo issue ya Pochinene, na maybe in the future mnaweza mkasikia something more, and you never know, maybe tushafanya.
Na unajua kwa nini nimekuuliza? Cause it seems like Ray anakukubali sana, unaelewa, anakubali sana uwezo wako wa kazi. Lakini wewe ni mtu like yo, unajua zile mtu anaku appreciate, like it's like you don't see it kwa sababu hatuoni kazi. Unaelewa, ndio maana nimekuuliza.
Nah, just because hamuoni kazi doesn't mean I don't appreciate. I appreciate Rayvanny sana. Mpaka leo nimesikiliza nyimbo yake mpya Tetema so many times. Yani na in fact yani namu appreciate sana. Hata ukiuliza watu ambao wananizunguka na nasemaga he's very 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 talented and I appreciate that. Yeah.
Safi, umetoa wimbo wako Asante Baba, lakini before Asante Baba kulikuwa kuna Banjuka na nyimbo zingine kali sana zimetokea hapo nyuma. Nakumbuka nikurudishe tena nyuma kwenye wimbo wako wa One Time, kipindi unatoka uliweza kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea wewe uandike One Time ni kutokana na feelings ambazo ulikuwa nazo. Watu walikuwa wanashindwa kuelewa uwezo wako, so ukataka wa prove wrong, ndio maana ukaja na One Time. Umekuja na Asante Baba. Nikisikiliza Asante Baba, Rosa ninayemfikiria na ninayemsikia kwenye Asante Baba ni watu wawili tofauti. Ni mtu ambaye like uko kwenye mapenzi na umezama and unamwambia baba afanye kweli, unajua vitu kama zile. Niambie, ya Asante Baba imekuja kutokana na feelings au umeandika tu kutokana na usanii?
Asante Baba ni kwanza ni ngoma ambayo nilikaa nikawaza kwamba most of the time watu wakiimba love song au appreciative songs wanaimbaga kuhusu wanawake, kwamba wanawake wana nafasi A, B, C, lakini why do we forget kwamba katika relationship au katika mahusiano kuna watu wawili, kuna mwanamke na mwanaume. Na pia mwanaume ana part ambayo ana play, ana nafasi yake ambayo ana play, na sio ya kuichukulia poa ukasema kwamba wanawake tu ndio wa ku appreciate. It's good to appreciate everybody in the relationship kwa sababu kila mtu analeta kitu chake. So ni kitu ambacho yeah, nilikaa nikasema it's important to bring it kwa sababu sijai kusikia kwa kweli ngoma imeimbwa ambayo ina appreciate wanaume. Ndio maana nikaona let's bring it to life. Yeah.
Umeappreciate wanaume lakini ukaja kuachana tena wanaume kwenye Banjuka, kwamba wanapenda mbeleko sijui na nini, wanaume wale ambao wanapenda kulelewa.
Yeah. Katika jamii yani wapo hao watu ambao wanatafuta mabebe wa wabebe. Yani wewe unatafuta bebe ili upate mtele. Lakini it's something ambayo ni embarrassing sana kwa sababu pia wanaume wanatakiwa wawe madume. Lakini these days yani hao ndo wanatafuta mashuga mami, watu wa unajua mademu wa kuwabeba. So ni kitu ambayo nilisema katika nyimbo yangu ya Banjuka ili yani kwa masikitiko kwamba it shouldn't be like that, but it's happening and we need to see that it's happening na kuikataa katika jamii yetu. Yeah.
So back to you wewe, kwamba hata tuseme imetokea sasa, okay, umepata the guy ambaye anataka kulelewa, you can't do that.
Clearly I think that's why I'm single until now, because yani I feel like until now yani sijapata kabisa yani tu a match up.
So maniga wote wanaokuja wote ni design kama so wapiga kazi eh?
Sio wapiga kazi, yani kuna nani, yani hatuko compatible. Unajua yani ile sipati yani challenge, yani ni ile unakaa kwamba yani this person you cannot submit to. Sijui kama unanipata, but yeah, I still haven't gotten that person ambaye yani anaweza akaniambia yani Rosa do this au let's do this au unajua mimi I like kama nipo na mtu tunakuwa tuna influenciana vizuri positively kwamba let's go, let's get to a certain area, let's do this, let's do that, tufike sehemu fulani. Yeye anaheshimu part yangu na mimi naheshimu part yake. Lakini most of the guys yani wanakuwa yani wanakatisha tamaa kiukweli, kwa sababu most guys these days don't have big visions. Mimi ni mtu ambaye nina vision kubwa sana.
Sana, yani like I don't see myself sehemu ambayo ni small. I see myself very far, and that's why I work hard kufika ile sehemu ambayo naiona. Lakini nikikutana na mtu ambaye vision yake ni anaona hapa umbali wa pua, yani tunakuwa hatuongei lugha moja. Yeah.
Na hii ndio sababu iliyofanya utuambie kwamba katika maisha yako umesha kudate mwanaume mmoja tu ambaye yuko serious.
Yeah. Na yeye tu ndo naweza nikasema kama pale, yani that was something. But never again.
What happened then?
Yani it's never happened again, sadly.
Okay, tatizo lilitokea nini mpaka ikatokea? Maana mpaka unam appreciate which alikuwa ni mtu sahihi sana kwako. Ilitokea nini?
Yeah, a lot of things happened. Na pia unajua growing up unakuwa someone else. When you grow up you become someone better. Mimi that's how I believe. Kwa sababu kuna experiences ambazo unazipitia zinaku toughen. You become someone stronger, someone tougher, someone better. But I feel like in your growth maybe hatuku match up eventually because it's so many years back, so maybe we didn't match up. I'm not saying he's a bad guy, nini, hata kama he's gonna listen to this, I know I appreciate.
So the nigga bado ni Mtanzania bado yuko na it's like nawasiliana.
Yupo, he's not dead. He ain't dead.
Okay.
Yeah, but sasa hivi, yeah, I'm focusing on my life, on my own hustle. Nah, yeah, I'm good, yeah.
Safi. Miongoni mwa vitu ambavyo Rosa watu pengine wamekuwa wakizungumzia kwako wewe ni mtu ambaye pengine unapenda sana uhuru wako binafsi, right? Ndio maana kuna sometimes una share vitu waga ufikiri labda watu wengine watachukuliaje. You just do it kwa sababu wewe una feel kufanya hivyo. Nikurudishe mwezi February uweze kushare picha yako ambayo ulikuwa umevaa gloves nyekundu zile, lakini kifuani uko wazi, ukawa tu umezuia na mikono. Picha ambayo of course ilipata reaction fulani tofauti kwa mashabiki wengi, waliongea vitu ambavyo of course walikuwa kama hawajapendezwa na ile. Kwa nini uliamua kufanya vile?
Why not? Because it's my life. I do whatever I want.
Lakini unaweka kitu kwenye ni social media kila mtu anaona Rosa hizi.
No, lakini my life. Yeah, and it's my page. Page yenyewe imeandikwa pale Rosa Ree. I bought my own phone. I buy my own bundle. Ain't nobody telling me what to do. And sidhani kama there's anyone ambaye ameona anything cha ajabu pale. Maybe anaweza akasema, ah, nimeona kitu ABC. There's nothing that was seen. Was there?
By the way, umefanya watu watamani kuwa ma photographer.
Safi sana. At least nitaongeza ajira. At least kwa picha moja naongeza ajira huko. Yani watu wanakuwa na dreams. I inspire people. That's good.
Okay, nimekutana na comment ya shabiki mmoja ambaye yuko very disappointed kwa ile picha alivyoiona. Anasema yeye alikuwa ni shabiki yako mkubwa, lakini kwa kile
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Whether you're an angel, you do good, you do bad, people are gonna get disappointed. Some people are gonna be happy. Some people wataku accept kwa wewe ulivyo. Wengine watakuwa disappointed, wengine watakuchukia. So I cannot be an angel. I'm a human being. Sawa? And I do what I want because that's what makes me happy. Kwa nini siangaliagi huyu anasema nini, anasema nini? Kwa sababu mwisho wa siku nataka kukufanya wewe uwe happy. Lakini what about me? So me, I look at what makes me happy. Ukiishi kuplease wanadamu, you will never, wanadamu hawatosheki. Mtu akipata shilingi moja atataka mbili, akitaka mbili atataka nne. Ndio hivyo tulivyokuwa, tulivyoumbwa. Kwa hiyo if you want to impress people, you will never stop. Utakuwa a slave to people's minds. Not even your own mind, you're a slave to other people's minds. So, no, I will not live to please anyone. I live to please myself, to be happy. Life is short. If wearing gloves and nothing else makes me happy, that's what I'ma do. If you don't like, unfollow.
lakini ukufika.
It's very easy.
Sounds good. Tuzungumze vitu vingine sasa hivi ambavyo of course vinaendelea kwa upande wako. Kazi, umeachana sasa hivi na management kutoka South Africa. Ni nani ambaye anasimamia muziki wa Rosa Ree?
Since before, since zamani, since Square Zero, I've had a team ambao nimekuwepo nayo, na nakumbuka katika post yangu ile ambayo nili address hiyo issue, nilisema kwamba nitakuwepo na my usual team ambaye ni John ambaye nyie wenyewe mmemuona hapa, na mwingine ni Biggie Bang ambaye of course na yeye mnamuonaga na mimi on my usual issues. So hao ndio watu ambao kwa sasa wana manage career ya Rosa Ree, including me of course. Yeah, na watu wengine pia mtazidi kuwaona kwa sababu I have a team, I have a stylist, I have dancers, I have a whole squad. So hao ndio watu ambao wataendelea kunani. Au the other company was a bonus, but it doesn't mean tulikuwa hatuna team. Team ilikuwepo, na hata before makampuni yoyote team ilikuwepo na mliweza kuiona. So hao ndio watu ambao mtazidi kuwaona na Rosa Ree.
Alright, Rosa, Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanaku appreciate. Na nakumbuka kipindi unatoka tu aliweza kupost hata kwenye Instagram yake wimbo wako na kushare kuonekana kwamba ni miongoni mwa female rappers ambao yeye anawakubali kutoka Bongo. So pengine labda alishawahi kukuapproach kuingia WCB kwa sababu tunaona msanii wa kike pale ni Queen Darleen peke yake, na wewe vile vile ukiingia pale unakuwa ni msanii mpya kwa sababu ni rapper, female rapper, unaelewa. So pengine alishawahi kukutaka uende WCB ukakataa, ama ilikuwaje, ama bado hajakuapproach?
Yani swali mnakuwa mna push, yani you really want that shit. Anyway, ni kiukweli WCB ni watu ambao nawakubali sana. Sana hustle zao, kazi zao, I see it and I appreciate a lot. Na pia wameweza kuonyesha kwamba wananikubali mimi na hustle zangu na kazi zangu ambazo nazi bring through. So if anything happens, it will come with time. Let's leave it to time. Yeah.
Safi. Hivi ndoto yako kufanya kazi na Wizkid bado ipo?
Yeah, of course. Ni mtu ambaye namkubali sana. Na ndoto ya kufanya kazi na watu wengi sana. Lakini pia yeye ni amongst them.
Na nimeona kwa sababu ulishawahi mtaja kwenye moja ya interview ukasema ni mtu ambaye unamkubali sana na unawish sana kufanya naye collab.
Yeah.
Safi. Rosa Ree, tutegemee nini kumuona international, kwa sababu tushaona umefanya kazi na MT, kazi moja kubwa sana, na utaniambia imekufungulia nini baada ya kufanya kazi na MT, kwa sababu naamini MT ni mtu mkubwa South na Afrika vile vile, ni moja ya rappers wakubwa sana. Imefungua nini na pengine kuna plan ya kuendelea kufanya ama ushafanya na watu wengine ambao nje ya Tanzania?
Yeah, of course. Nishafanya kazi na watu wengine nje ya Tanzania ambazo bado hazijatoka. Hapa yenyewe nimekuja kuna kazi nataka kurecord na mtu ambaye sio wa Tanzania, ni nje ya Tanzania, international artist. Na yeah, kazi zitaendelea kudrop kadri muda unavyozidi kwenda. Na ni kitu cha heri naweza nikasema, kwa sababu naweza kuonekana na huko nje kwamba, na sio mimi tu, Tanzania nzima wanawake pia tunaonekana kwamba na sisi tunaweza kufanya mziki wa hip hop. So yeah, to me it's something ambayo siwezi nikaacha kuipigania. Yeah.
Rapper gani kutoka Tanzania, whether ni wa kiume au wa kike, ambao unamsikiliza sana?
Rosa Ree. Yaani Rosa Ree ananipa kichaa sana mimi. Natamani nimpite sana huyo Rosa Ree. Da.
Safi. Labda kuna rappers gani wengine ambao washakufuata ukiacha tu wanaoshare kazi zako? Kuna watu wengine wanakufuata tu, unajua private, Rosa, mimi na appreciate unachokifanya, labda ongeza hichi, punguza hichi.
Rappers wa hapa Bongo. Wakazi. Wakazi ni anakuwaga very ni positive sana na he's very critic. Yani anapenda kuonyesha kwamba you've done a good job hapa na hapa, maybe this is nice, this maybe next time do this nini, and that's something ambayo I appreciate kwa sababu watu wengi ni wanafiki. Wengi watakwambia, "Ah, Rosa umetisha nini," and then that's it. Lakini Wakazi pale ambapo nikitisha ananiambia, "Rosa umetisha." Pale ambapo ni next time do ABC. So I really appreciate that. It's rare. It's something about in this world, it's very rare. Realness is rare. Yeah.
Safi. Umefanya kazi na Fidi na nimeona nadhani kama ni miongoni mwa rapper ambao pengine unawakubali sana kutoka Bongo. Nilitegemea utamtaja by the way.
Yeah, pia yeye of course, obviously, because yeye unajua we are closer in fact. Kwa hiyo yeye ananiambiaga kama mdogo wake. Not even as a fellow rapper au a fellow artist. Kwa hiyo yeye atanifuata ataniambia kama mdogo wake, "Oh, dogo, umezingua.
Oya, fanya hivi. Ah, leo umetisha. So yeye it's an even more closer approach ambayo anakuwaga anani approach nayo rather than kuni approach tu kwenye message au kuniambia nini. Yeye ananiita kabisa mkutanoni, Rosa leo ABC, Rosa kesho fanya hivi, which is something that it's really good.
Okay.
Yeah.
Nice. Hivi mtu akikwambia Rosa wewe mgumu unamchukuliaje?
Fresh. Everybody has a right to their own opinion. Mimi sichukuliagi watu negatively just because of what they think. Sisi ni wanadamu. Mimi mwenyewe there's things I think about other people. Kwa hiyo I don't take anything negatively. Hata negative comments nazipokeaga positively. So I'm very positive.
Na nimeona kuna watu sana wanashambulia sana pozi lako la mdomo lile.
Fresh. It makes me happy. If it makes me happy, I'm zen about it. I'm good.
Okay.
Yeah.
Safi, wakati nakuuliza kuhusiana na rappers ambao wamekushauri kutoka Bongo ukanitajia ukasema ukaniuliza pengine nje na nini. So kuna wengine labda wa nje ambao mnapiga nao na wanaokupa ushauri katika kazi zako? Mnapiga nao story na maanisha.
Yeah, wapo. Especially Kenya, South Africa pia. Ni na watu ambao wanakuwaga wananiambia kwamba hapa umetisha au leo hivi. So it's something ambayo mi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu nina watu wengi ambao wamenizunguka ambao wako real. Mimi usually mtu nikiona ni fake na mkata. To be honest, that's how I am in my life. Na hisi ndo maana sina marafiki. I don't have people naweza nikasema, oh, that's my best friend. Nah. Yani nikiona mtu you're real, I fuck with you. If you're not real, I don't. So basically watu wengi ambao wamenizunguka, in fact all of them ambao wananizunguka, ambao people who I fuck with, they're very real. Umeelewa? So wananiambiaga tu outright. Hamna ile kuchekeana, hapa umetisha, kumbe hujatisha. So yeah, ni kitu ambacho I thank God for, honestly. Yeah.
Safi. Asante Baba imetoka audio, video lini?
Meneja, director ameharibu video.
What?
Sitasema ni director yupi, lakini director ameharibu video. Video tulikuwa tumeshuti na nahisi hata kuna picha ambazo ziliweza kuonekana, lakini director alizingua, hajatupa.
Kwamba video imetoka vile ambavyo hukutegemea ni mbaya.
Kiufupi yani. Na unajua kuna level fulani ambao when you get to, kwa sababu ya ile experience ambayo ninayo, najua I can differentiate heaviness ya video kwamba this is a good video, this is not. So sitaki kuwapa watu kitu kibaya. We'd rather do another video ambayo ni proper zaidi, hata kama tunachelewa. Tufanye kitu ambacho ni kizuri kuliko kufanya kitu ambacho ni kibaya. Na sisi Tanzania tunaaibika kwa sababu mimi I rep my country. So kule nje napelekaga project zangu mbali internationally. So kule nje tunakuwa wote tunaaibika. Sio Rosa Ree, hawatasema Rosa Ree, watasema yule msanii wa Tanzania Rosa Ree, which is bad for everybody, the whole country. Sitaki kuleta aibu katika nchi yangu.
Okay.
Yeah.
Na ni director ambayo ndo umefanya naye kazi kwa mara ya kwanza au?
No, nimewahi kufanya naye kazi before, lakini sijui, maybe unajua katika kazi it happens, eh? Wote sisi ni wanadamu, hamna robot kati yetu. So it happens. Mimi sijaichukulia kiubaya wala sijamchukia about it. It's a loss. Katika biashara kuna loss. It happens. So yeah, maybe you can do a better video. Yeah.
Safi, so tuna plan ya kutengeneza, tunatoa tena Asante Baba video itatoka.
Of course, yeah, lazima itoke, hatutawaangusha, lakini sasa hatuna uhakika na ni muda gani, kwa sababu it just happened recently. So we'll see. Now we'll update you guys kwa kila kitu.
Okay. Bwana, nilikuwa napiga ma story na Rosa Ree, Goddess of Rap kutokea 255 Tanzania. Chochote labda pengine ulikuwa unataka kusema sijakuuliza?
Na hamna chochote, labda kama wewe una swali ya la ziada.
Hivi mastaa gani wanakusumbua sana Instagram? DM especially.
Ah, sasa hapo tuna hiyo ni hizo ni lawsuit tunanitafutia hapo.
Come on.
Ah, no, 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 no. Afu wewe si ndo unaniDMigi sana. Hivi huyu jamaa John, Huyu si ndo anatu DM sana huyu. Alafu anauliza pasta gani? Wewe hapo ndo unanisumbua.
Really, Rosa? Unataka kuniunguza mbele ya kamera. Just tell me, nataka kujua usumbufu wa mastaa ambao pengine wa kiume especially.
Hamna usumbufu. Kila kitu ambacho tunachekiana about ni biashara na ni fresh.
Oh, yeah.
Mzuka, barida, ngari ngari, kinanda.
Yo guys, nilikuwa napiga ma story na Rosa Ree, the goddess of rap kutokea 255 kama nilivyomuaddress toka mwanzo, au sio bana? Nikukumbushe tu Tatu Mzuka bado wanaendelea kukufahamisha kwamba wewe unaweza ukawa mshindi vile vile kupitia wao, kwa sababu wako kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Cha msingi ni kwamba kama unatumia Tigo Pesa, Airtel Money ama M-Pesa, nenda pale kwenye menu ya kulipia bili na kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kisha unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno sauti. Ukimaliza unaweka kiasi chako pale, ni kuanzia 500 mpaka 30,000. So ni chaguo lako wewe uweke shilingi ngapi, au sio? Baada ya hapo sikilizia mchongo kutoka Tatu Mzuka. Vile vile kuna draw mbalimbali, ukiacha draw za kila baada ya dakika 10 kuna draw za siku, namaanisha mwisho wa siku, au sio? So make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kujisogeza karibu na Tatu Mzuka, kwa sababu wanasema kwamba maisha yako yapo kiganjani mwako. You already know, tukutane tena next time. Yo Rosa, thanks for your time.
Bless up. Shukran.
Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.